Baada ya kusema hayo, jamani, niwashukuru sana mgeni rasmi, nikushukuru sana kwa kuchukulia muda wako pia. Kabla ya yote, dua yetu tuishamaliza. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wetu wa jumuiya ya kina mama wa taasisi aseme mawili tu, alafu amkaribishe mgeni rasmi kwa ajili ya kutuhutubia kidogo, kutupa maneno kidogo, na tutamsikiliza kwa utulivu na kwa umakini. Karibu mwenyekiti.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu leo ni Ijumaa, watu wengi wanatakiwa kwenda kufanya ibada, tunaomba tusikupotezee muda mrefu sana. Mimi nikuombe, wanawake hawa wameshukuru kukuona na wamefurahi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa yote ambayo tumekukwaza labda kwa mkoa wa Arusha utusamehe, na kwa kupotezea muda kama alivyokuwa utusamehe pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wanawake, Mheshimiwa, tutakachokisema na tutakachokiomba, tunaomba utupelekee salamu zetu kwa Rais Samia kwamba sisi tuko pamoja na yeye na yeye awe pamoja na sisi. Swallu ala nabii. Tunamtegemea sana Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan kwa busara alionazo na hekima alionayo kwa kutuongoza vema ndani ya Tanzania hii na sisi wanawake tukajivunia. Mheshimiwa Mgema, tunakuomba tukutume na usione ajabu sisi tukikutuma, au usione vibaya sisi wanawake hawa wakikutuma. Ni kwamba wanampenda rais wao na wanapenda heshima ya rais wao, na sisi tunampenda kama rais wetu. Tunaomba mwambie ni mitano tena, na 100% kura ni za kwake za mkoa wa Arusha, tena za kishindo, zitajaa mpaka na kumwagika. Ili nisikupotezee muda, naomba nikukaribishe. Wanawake hawa wana hamu ya kuongea na wewe, wasikie sauti yako, wasikie unasema nini na unawaambia nini. Karibu sana Mheshimiwa Sofia, karibu sana.
Asante sana mwenyekiti. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya salamu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa uhai, aliyetupa pumzi tukaweza kufika siku hii ya leo. Ama hakika mwenyekiti pamoja na katibu, siku hii mimi nilikuwa naisubiri sana, kwa sababu sikuambiwa leo wala jana, nimeambiwa kidogo kipindi kwamba utakwenda Arusha, utakuwa kuna dua maalum kumwakilisha Mheshimiwa Rais, mkawe pamoja na wanawake wa Arusha. Lakini kubwa tulikuwa tuje jana, lakini unajua binadamu unapanga na Allah naye anapanga ya kwake. Kwa hiyo jana nilikuwa nije pitwe pamoja katika usiku ule kwa pamoja na mwenzangu Waziri Ulega, lakini tukawa kumetokea dharura, msiba wa mwenzetu mmoja ofisini ana ndugu yake. Kwa hiyo msiba ulitokea Moshi, wakasafirisha tukaenda Tanga tukazika, kwa jioni sana. Kwa hiyo nimwambia katibu nitakuja, lakini naweza nikaja usiku, na kwa kweli hatukuweza kuitimiza hiyo usiku, tumeingia sisi alfajiri kidogo hapa. Kwa hiyo mtusamehe, najua kina mama mlikuwa hapo, mlikuwa mnatamani ningekuwepo na viongozi mlitamani ningekuwepo, lakini hakika yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, naomba niwatambue viongozi wa Twarika Kadiria hapa Arusha, ambaye yupo shehe wa Twarika, ingawa sikupewa jina lake, najua yupo, naibu shehe, katibu mkuu wa Twarika, naibu katibu mkuu, mshauri wa shehe, najua ulikuwa, lakini yeye ametangulia mbele ya haki, lakini bado we upo. Kina mama upo, utashauri, kina baba wapo, na mama yuko hapa pia utamshauri zaidi. Kwa hiyo bado tunajua mshauri upo. Sharifu wa Twarika, mwenyekiti wa kina mama, katibu wa kina mama na viongozi wengine wote tuliopo, dada yetu kutoka Ukti, kutoka Singida na kutoka Temeke Dar es Salaam. Naomba nitambue uwepo wenu pamoja na kina mama wote wa Arusha.
Kwanza kabisa naomba niwapongeze kwa shughuli nzuri sana. Jana Waziri Ulega ameniambia shughuli ilikuwa nzuri sana. Akaniambia umekosa, mimi ndo niko kwenye ndege naondoka. Nikamwambia na mimi ndo naingia. Lakini yote hayo ni kwa sababu tunakuja kwanza tunampenda mtume wetu. Tunampenda Allah. Lakini na pili ambalo ndo kubwa, tumekuja kwa ajili ya dua mahususi ya kumwombea kiongozi wetu wa taifa. Kiongozi ambaye wote tunaamini kama Waislamu, kila mwenye imani yake, awe Muislamu, awe Mkristo na pia ambaye hana imani, tunaamini kwamba huu ni mkono wa Mwenyezi Mungu aliyetuwekea kiongozi huyu. Sote tunaamini hivyo kwa sababu mmeyasema wenyewe. Katibu, nimekusikiliza, viongozi wamesikiliza, kwa yale makubwa ambayo yamefanyika kipindi cha miaka 4 tu, tumeona makubwa sana ambayo tusingetegemea wala tusingeota kama yangekuwa hivyo, lakini sote tumeyaona. Hiyo nguvu inatoka wapi? Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja na mimi kujumuika. Naomba mwenyekiti na katibu, wala lile neno la unanisumbua halipo. Safari ilikuwa mahususi kwa hii. Kwa hiyo hamna mnaponisumbua, hamna nilipokasirika, hakuna, mie niko hapa. Lakini kwa sababu ya muda na leo ni Ijumaa, watu lazima twende tukaswali na tukawahi kuchinja ngamia. Kwa hiyo tunataka muda kidogo wa kuwahi. Basi ama baada ya pongezi hizo, naomba sasa nitoe pongezi mahususi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anafahamu niko hapa na angependa kweli, angependa awepo na nyinyi, lakini nyote mnajua tumekuja sisi kumwakilisha. Salamu zenu, pongezi zenu hakika zinaenda kufika na ataziona, na chombo chetu kina rekodi pale. Kwa hiyo yote haya atayaona. Kwa hiyo tunaomba tushukuru sana kwa hayo. Lakini pia kama tulivyosema, sababu ya dua hii ni kumwombea. Tunaenda kwenye uchaguzi. Tuna siku chache tu tutaenda kuzindua kampeni. Baada ya miezi miwili tunaenda kwenye uchaguzi ambao ni Oktoba. Kubwa tunaloliomba ndugu zangu katika imani, tukaombeane na hasa kumwombea mheshimiwa anapotoa mguu wake na siku atakaporudisha mguu wake baada ya kufanya kampeni. Tumuombee kila hatua, tumuombee kila dakika yake. Akiwa amekaa tunamwagia dua, amesimama tunamwagia dua, amelala tunamwagia dua. Hilo ndio muhimu, na mimi nimeliona kina mama, nawashukuruni sana, nashukuru sana kwa dua hizo. Hatuna shaka hizo dua ndo zitampa nguvu, zitaenda kumfanyisha aende akaendelee kuongea na kuendelea kutuambia yale ambayo serikali yake imeyapanga kwa kipindi hicho kinachokuja. Lakini kama pia mlivyosema, wakati huu wa nchi yetu tunahitaji amani kubwa sana. Tunahitaji amani na utulivu. Na tumekuwa na amani na utulivu siku zote. Na sina shaka tutaendelea kuwa na amani na utulivu, hasa tunapoendelea kumimina dua zetu. Bila amani hatutaweza kukaa kama hivi, na bila amani wala msingekesha jana mkaswali mpaka leo mkafanya dua, msingeweza. Kila saa mngekuwa mko na wasiwasi kwamba huko nje kukoje wala nini, lakini kwa sababu ya amani wote tuko hapa. Kwa sababu ya amani tunaweza tukafanya jambo lolote. Kwa hiyo kina mama tuendelee kuomba amani. Amesema pale katibu, kina mama ndio wanaosaidia. Usipotaka wao amani haipo, na ni kweli. Hivi tuko pale nyumbani, baba yupo, watoto wapo, wewe ndio unayeamka wa kwanza, umeshamaliza kuswali, unaenda jikoni kutayarisha chai na kadhalika ili watu watoke, au sio? Ule mlango si umeufungua we mama wa kwanza, sio? Anatoka wapi mtu ukimwambia usitoke? Anatoka wapi? Mlango ule pale, mwambie baba leo nimekuambia usitoke, shakuona una shari we. Hapa hutoki. Mwanao yuko pale anaanza ngebengebe, kaambia, unaambia unaenda wapi? Umetoka tumbo hili, umetoka la wapi? Huendi huko nje, atatoka. Fujo itakuwepo. Wakina mama tunategemeana sana, tunawategemea sana hawa watoto wetu. Baba huyu na yeye hapa pepo yake iko kwa nani? Kwanza kwa mama yake. Lakini wewe mkeo ukimshika mbea utoki baba, Leo hapa hapa. Ukiona haelewi, pika chai hapo mbele, bado subiri, leo ulisema nini leo? Ngoja, hii miguu yako leo hii inauma hii leo. Subiri tu ikande, unamchelewesha we, ikifika saa 7, bibi nilisema natoka lakini naona siwezi tena. Ataenda wapi? Fujo itakuwepo? Haipo. Lakini ukikaa ule mlango umeuacha wazi, unamwona huyo anatoka. Inawezekana ndio dakika ya mwisho unamwona tena hivyo. Harudi tena huyo. Unayataka hayo? Hatuyataki. Na kwa sababu hatuyataki, basi kwanza tuanze, kama hatukuanza tuanze leo. Ukishamaliza raka zako zile mbili, ukapiga kale kadhuha kako kale. Ukipiga ile dhuha unasema sasa Allah nisaidie, huyu atulie. Si kina mama wengine tuko pa, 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 pa. Wapo. Na sie tujiombee ili tutulie. Sawa kina mama? Ili tutulie, kwa sababu saa zingine fujo zingine tunazisaidia sie. Kwa hiyo ili tutulie, kina baba watulie wote, tumalize. Oktoba tukishamaliza kutiki lile tiki kubwa letu la kumwombea mama yetu, tunarudi nyumbani, tunatulia, tunapiga dua, tunangojea ubwabwa wetu, tunaendelea na maendeleo. Hivyo amani, utulivu na usalama utatutegemea sisi, na sisi hasa ndio tutakaoweza kuleta amani hiyo. Lakini pia nimeona mmeongea kwenye risala yenu mkisema kwamba kazi nyingine ya jumuiya ya kina mama ya hapa Twarika Kadiria ni kuhakikisha mnafanya malezi, malezi kwa watoto wetu, na malezi ni malezi mema. Ndio hayo ambayo nimeongea. Vijana wetu siku hizi wanapotea, wanafuata humu tu, humu tu, humu ndio darasa, humu ndio shule, humu ndio kila kitu. Saa zingine mzazi ukimwambia kusikii, lakini akishaangalia humu ndio anayasikiliza. Kwa hiyo haya tuyasimamie pia. Watoto wetu lazima waendelee kubakia katika maadili yetu. Dini lazima waifuatilize. Na hayo wakishayafuatiliza, amani itakuwepo, kwa sababu watakuwa hawana mambo mengine wanayoyafikiria, au sio? Aha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaombeni sana ndugu zangu tena katika imani kwamba tunayo kazi kubwa ya kuliombea taifa letu. Tumeomba leo, tutaomba kesho, tutaomba kesho kutwa, mpaka ile miezi miwili itakapoisha. Kila siku. Kishamaliza zile raka zako mbili, kumbuka tena na zingine mbili za haja zile. Kumbuka tena na dhuha ipo inatusaidia na inaturuhusu, au sio? Inaturuhusu pale tunaomba mahususi. Amani nyumbani kwangu, amani nje, kinamwombea Mheshimiwa Rais wetu. Mimi niwashukuruni sana wana Arusha. Kwanza niwaambie tu kabla sijamaliza, mimi Arusha sio mgeni. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya hapa. Nilikuwa mkuu wa wilaya hapa, sikukaa sana lakini nilikuwa mkuu wa wilaya. Wakati kwa muda mfupi. Muda mfupi, lakini nashukuru huo muda mfupi niliokaa nilikuwa kama nimekaa miaka 10 hapa. Nilikuwa naenda kila pahali, nilikuwa naenda nikishughulika na wenzangu wa pale, kina mama wa Kilombero. Mmeniambia hapa kuna wanaofanya fanya biashara, lakini pale sokoni Kilombero kazi kwa kubwa kidogo pale. Tulikuwa tunateremka pia kule tunaenda Sakina kule kuna mambo yake, kule Unga Limited kwa kuna mambo yake. Na Unga Limited kwa kweli sijui kama kumebadilika, lakini kina mama endelezeni dua kule, hapako sawa. Mimi na uhakika tukisafisha Unga Limited pale huko Arusha kumekaa vizuri. Matatizo ya pale tunayafahamu, na niliondoka nikiumia kwa sababu sikuweza kuyamaliza. Watoto wanaharibika, watoto wanabakwa, watoto wananyongwa, vijana wanaharibika. Kupitisha kakisu tu kule ni sahihi kabisa? Hapana. Sisi kama wanawake wa Kiislamu, kina baba wa Kiislamu tupo, tunadhima mwishoni tulifanya nini? Au tulikaa tu tukachungulia kwa wanafanya wenyewe shauri yao. Tuokoe umati wa Mtume Muhammad. Umati huu unatulilia. Na si kwamba hapa tu, tutoke pia na zaidi. Wale ambao hawakuongoka twende tuwavute. Tuseme huku ukifanya jambo jema utakuweza kuishi maisha ya mazuri tu. Maisha yako yatanyoka tu.
Kwa hiyo kuna mambo mengi wakati niko mkuu wa wilaya tumeyafanya, lakini na hakika mnaye kijana mzuri sasa hivi kwenu wa mkoa Kenan alikuwa mkuu wa wilaya wakati ule ndio tulibadilishana. Yeye akaondoka, mimi nikaingia. Angalia mambo ya Mwenyezi Mungu, karudi tena. Yeye ndio mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mnaye mzuri, muungeni mkono kwa sababu naye yuko katika serikali ya Mama Samia ambayo ni kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo, lakini tunaleta pia amani katika mkoa wetu. Niwaombe sana, mwisho kabisa tuende tukawe mabalozi katika kila jambo jema. Sababu Uislamu una mambo mema hasa katika maadili yake, katika culture na kadhalika na kadhalika. Tukawe wa mabalozi ambao tutaweza kuongelea yale yaliyo mema. Na nikwambieni kwa nini tunaongea mema. Ukiongea mema huna hasira. Ukiongea mema huna kisasi. Ukiongea mema huwezi kusema huyu simtaki. Humtaki kwa nini? Mwenyezi Mungu kamleta. Tunaamini au sio? Tunaamini kwamba uongozi unaletwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuweka amani yetu kwa kuendelea kusaidiana. Ndugu zangu, nisichukue maneno mengi. Nataka kutukumalizia kwamba Oktoba, kina mama oye. Mimi nataka nisikilize kina mama zaidi. Kina mama Oktoba, kina baba Oktoba. Haya. Baada ya kusema kwa hiyo niwashukuruni sana. Lakini nimesikia hapa mmesema mna mambo yenu mengi, kule mna mambo yenu. Basi nitasaidia kidogo tu, si sana, lakini nitasaidia kitu cha kuanzia, chanzio, si unajua? Hata kutengeneza nini mtindi, sio unaweka nini? Unaweka nini ukiweka mtindi? Mtindi ili uchachuke. Weka sukari. Unaweka nini ile inaitwa? Na ndimu ndio tunakiitaje kile? Sisi mi kule kwetu kule Gonja Maore, mi natoka Gonja Maore. Tituvika heki bara weki kikusha huvu kikushika butehe. Sasa mle unaweka kile chachu ile, ukiweka kwenye kile kibuyu kikitingisha hivi. Maana unajua sisi kule kuna kama Wamasai pia wako. Kwa hiyo Wamasai ndio wanawekaga kwenye vile vibuyu vyao, tingisha mtindi unatoka. Kwa maana hiyo nitatoa milioni 2, milioni 1 kwa kina mama, milioni 1 kwa kina baba. Kile kikawe kianzio ambacho tutakapoendelea, ambapo ndo nataka muanze sasa makundi yenu yanayoitwa majukwaa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Majukwaa ya uwezeshaji wananchi hapa Arusha tulipita, na vikundi kama hivi ndio vilitakika. Vikundi hivi maana yake ni kwamba kuwe na uwezo wa kuwanyanyua kiuchumi, kwa sababu sio tukae tu. Uchumi pia tuangalie. Tusipokuwa na uchumi tutaweza kula? Lazima tufanye jambo. Kwa hiyo majukwaa ya wananchi kuwezeshwa kiuchumi, anzisheni. Katibu anzisha, alafu uniletee majina, uniambie nishaanzisha mie kivikundi vyangu hivi hapa. Katika vile vikundi mnaweza mkaamua wenyewe kwamba katika kikundi chetu hivi tunataka kufanya jambo moja, mbili, tatu, lakini fanyeni mambo makubwa ambayo yatakuwa yanawasaidia. Najua vikundi vyetu tunatengeneza, sijui taendae kidogo, tutatengeneza kaubuyu, sheti, lakini tunataka kutoka huko tukaanzishe kakiwanda. Sasa tukisema tunaanzisha kakiwanda, tunaenda tunatafuta unga ulipo kule, tunakuja tunaufungasha unga, tunapenda kupeleka Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, wapi na nje ya nchi. Tumeelewana kina mama? Si lazima wewe mwenyewe ukalima, lakini katafuteni kule kwenye mashamba, mje mnasaga, mnasaga, mkimaliza wekeni, mnafungasha na kadhalika na kadhalika. Arusha hapa kuna vitu vingi sana, eh? Au sio? Wanawake wa Babati mpo? Wapo? Kuna vitu vingi. Singida kule mimi najua kule Singida kule majukwaa yenu yameenda mbele sana. Humo kwenye jukwaa lile. Majukwaa ya Singida sasa Temeke, wakati mimi niko mkuu wa wilaya ya Temeke, wewe ulikuwa bado uko darasa ngapi? Wakati niko mkuu wa wilaya ya Temeke, Temeke wao ndio walianza kutoa mfano katika majukwaa yao, waliweza kununua gari la taka. Kwa hiyo wanakusanya taka huko za mitaa yote, kile kikundi kinapata fedha zake. Sasa hivi wameongeza tena gari lingine. Dodoma na wenyewe wanataka kununua gari la taka, lakini la kuchakata. Wanawake, hata nyie mnaweza mkaanzisha hapa mkanunua basi lenu.
Linatoka wapi? Arusha Babati, Babati Dodoma, Dodoma Dar es Salaam. Wanawake si mnakopwa? Na mkopo ule hauna riba, ambao unatufaa sana upande huu, hauna riba. Kwa hiyo hayo yote mnafanya, lakini upande wa kina baba pia kuna vijana. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo naomba ni sasa, sijui namkabidhi nani, wallahi hawa. Katibu yupi? Katibu nakukabidhi wewe, katibu wa wanawake. Nakukabidhi wewe mwenyewe, wewe nakukabidhi yako, na katibu nakukabidhi. Haya, sasa nakukabidhi hiyo kwa ajili ya kina mama. Mtaanza mwanze ile chanzo.
Mashallah, mashallah, mgeni rasmi mashallah.
Mashallah, mashallah, mgeni wetu mashallah.
Mashallah, mashallah, sapoti yake mashallah.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Basi asanteni sana. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Mbakie tukiendelea kumkumbuka na kumpenda Allah. Na tukimpenda Allah tumpende kwa matendo yetu. Tusimpende tu hapa tukawa tunaonyeshana tu, au sio? Tukampende kwa matendo yetu. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana mwenyekiti, nikushukuru sana katibu, niwashukuru sana kina mama, nishukuru sana Arusha. Asanteni sana. Wasalamu alaikum. Wabillahi taufik, asanteni. Moja nimesahau kulijibu. Sio, samahani. Niliulizwa swali hapa kwamba fedha zimeshatoka, kuna wale wazee walipigana kwenye vita kuu ya pili, sio? Vita vya Uganda. Naomba nikujibu, watu mpango huo ulishakuja, watu hela zimeshatoka. Naomba uende ukaangalie kwa mkuu wako wa mkoa kwamba wewe unaangukia kwenye kundi gani, kwa sababu wale wa vita vya Uganda waliangaliwa pia, wale ambao walikuwa wamekwenda kwenye vita kuu ya pili waliangaliwa pia. Hizo fedha zilipita kupitia kwenye Wizara ya Ulinzi. Kwa hiyo naomba sana pita kwa mkuu wa mkoa, atakupa taarifa wewe umeangukia kwenye kundi lipi, na uhakika kabisa hili limeshajibiwa. Kama hakuna mtu ambaye ameshakwambia, ndio nakwambia leo, uende kwa mkuu wa mkoa ukamwambie haya. Asante sana, wabillahi taufik. Basi tuendelee kubakia kwa usalama na amani. Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa channel ya Saadat TV, mimi ni Mbaraka Hassan Kibwana na hii ni Twarikatul Qadiria Razikia makao makuu. Na hiki ilikuwa ni kikao maalum kwa ajili ya kumwombea dua mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile amehudhuria mshauri wake Bi Sophia Mjema. Tunapenda kushukuru uongozi wa Twarikatul Qadiria Razikia Aljalania kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kuwa na sisi mchana kutwa jana mpaka usiku kucha na kuamkia leo asubuhi. Hii ni Saadat TV na mimi ni Mbaraka Hassan Kibwana. Wakati mwingine.
Asante. Basi naomba sasa hapa tumtoe mama. Naomba nyinyi mtangulie kwa mbele maiki hiyo, lakini pia inshallah kwa mapenzi ya Allah, mwenyekiti wa kina mama, mwakatibu, tutaongozana ili akati mama anakwenda inshallah. Naomba tuende na ile kasida yetu jamani. Ile taratibu ya ziara tumeibadilisha kulingana na muda. Tumruhusu mama aende akapumzike, ajiandae naye taratibu ya swala ya Ijumaa. Lakini baada ya hapo inshallah na maimamu tukaandae ratiba ya swala ya Ijumaa. Asante. Kasida, kasida, kasida.
Mashallah, mashallah, mama yetu, mashallah. Mashallah, mashallah, Mama Sofia, mashallah. Mashallah, mashallah, Mama Sofia, mashallah.